Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa. Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend ni kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kutolewa CAF kuhusiana na Tanzania kuingiza timu 4 katika mashindano yajayo ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Ifahamike tumeweza kuziona juhudi za Simba Sports Club msimu huu katika mashindano ya kimataifa, bila kusahau Namungo tumeweza kushuhudia wameweza kuiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania. Ukiangalia kwa upande mwingine, Namungo walikuwa wakicheza kombe la shirikisho barani Afrika, waliweza kufika hadi hatua ya makundi na wakatolewa katika hatua ya makundi, lakini kufika kwa hatua ya makundi basi walikuwa wakiongeza pointi katika nchi ya Tanzania. Lakini Simba tuliweza kuona waliweza kucheza hatua ya awali ya mtoano, wakaja kucheza tena hatua ya pili ya awali ya mtoano. Baada ya hapo wakawa wanaongeza pointi, na baada ya hapo Simba wakaweza kufanikiwa kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakaongeza pointi katika nchi ambazo zinatoa wawakilishi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Bila kusahau Simba hatua ya mwisho basi waliweza kuishia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kutolewa na Kaizer Chiefs. Sasa kuingia kote huko na Simba kushiriki, tumeweza kushuhudia faida ambayo nchi ya Tanzania waliweza kuipata. Basi Simba waliweza kutoa faida kwa timu kwa nchi ya Tanzania kuingiza timu 4 msimu ujao, yani tukiongelea msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo Simba kufika hatua ya robo fainali wameweza kuleta faida hiyo, ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameweza kutoa taarifa kuhusiana na swala hilo. Tukujuze tu kwamba timu 4 zinatolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ifahamike ni kuanzia nchi itakayokamata nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 14, na kuanzia nafasi ya 15 mpaka 18 watatoa timu mbili tu katika nchi hizo. Kwa hiyo sasa Tanzania tunaona inakamata nafasi ya 12 katika ubora wa ligi barani Afrika. Kwa hiyo ndio maana tunapeleka timu 4. Unavyoambiwa basi taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF inasema hivi: taarifa, Tanzania ni miongoni mwa nchi 12 zitakazoshirikisha timu 4 kwenye mashindano ya CAF 2021 2022. Hebu gonga like hapo kukubaliana na kile ambacho Simba wameweza kukileta ama faida ambayo wameweza kuileta katika nchi yetu ya Tanzania. Gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Fahamu barua inaendelea kusema hivi: timu mbili zitacheza ligi ya mabingwa barani Afrika na timu mbili nyingine zitacheza kombe la shirikisho Afrika. Hatua ya raundi ya awali itachezwa katika Septemba 10 mpaka 12 2021. Tunaona ligi ya mabingwa barani Afrika itaanza kutimua vumbi msimu ujao. Kwa hiyo hatua za awali, zile mechi za kwanza zitachezwa tarehe 10 mpaka tarehe 12 Septemba 2021. Lakini marudiano katika hiyo mechi yatachezwa baada ya wiki moja, maanake ni tarehe 17 mpaka tarehe 19 2021. Kisha hatua ya makundi itachezwa kati ya Februari 11 mpaka 13 2022. Na nafasi hizo zimepatikana baada ya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zilizokusanya alama nyingi zaidi kwenye viwango vya CAF. Imetolewa na Clibord Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Juni 21, 2021. Pongezi nyingi ziende kwa Simba Sports Club, bila kuwasahau Namungo kwa kuletea nchi ya Tanzania faida ya kupeleka timu 4 msimu ujao. Mpaka sasa inafahamika kwamba TFF, kwa taarifa ambayo tumeweza kuzipata ni kwamba mshindi wa kwanza mpaka wa 4 katika ligi kuu Tanzania bara ndio atakayeenda kutuwakilisha katika ili kombe la klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ifahamike mshindi wa kwanza na wa pili watakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na mshindi wa tatu na wa nne watakwenda kucheza kombe la shirikisho Afrika. Na kama kawaida basi mwezi wa 9 hapo tu tutaanza kuona kipute cha ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mechi za kwanza zitaanza kuchezwa tarehe 10 mpaka 12 2021. Hebu dondosha maoni yako, una nini cha kuambia Simba kwa faida ambayo wameweza kuiletea nchi ya Tanzania? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.